Khiwesero Christopher Aseka ameunga mkono agizo la Rais William Ruto linalowapa maafisa wa usalama idhini ya kuwapiga risasi miguuni wahalifu wanaokamatwa wakiharibu mali au kuchochea ghasia wakati wa maandamano. Hii inafuatia maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z ambayo yamesababisha vifo vya watu kadhaa na uharibifu mkubwa wa mali katika maeneo mbalimbali ya nchi. Akiwahutubia wakazi wa Khwisero, Aseka amesema maandamano hayo hayakuwa ya kawaida bali ni sehemu ya mpango wa kisiasa ulioandaliwa na viongozi wa upinzani kwa lengo la kuibua misukosuko na njama fiche ya kupindua serikali. Mbunge huyo amesema kuwa iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa kwa haraka, taifa linaweza kutumbukia katika machafuko yasiyoisha, kuyumbisha uchumi na kuporomoka kwa amani ambayo imejengwa kwa muda mrefu.
Ukiona wale watu wanajiita sijui hao ndio opposition, wanasikia vibaya vile Rais William Ruto ameamua kila Mkenya apate kidogo. Ati wakisikia kuna hospitali inajengwa Khwisero wanahara. Wakisikia ati ya kwamba William Ruto anatengeneza barabara ya lami Khwisero wanafanya nini? Saa hizi wanatuita ati sisi ndio cousins. Ati hi cousins. Wale wanatuita cousins, Jomo Kenyatta alikuwa rais wa Kenya kwa miaka kadhaa. Kuna kitu alitufanyia hapa? Wale wanatuita cousins, kuna mtu wa rais mstaafu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, anaitwa Mwai Kibaki. Mlimuona hapa? Wale wanatuita cousins walikuwa na rais alikuwa anaitwa Uhuru Muigai nani? Kuna kitu alitufanyia hapa? So ni afadhali tuwe na jirani ambaye anatujali kuliko cousin ambaye hakuja. Imagine rafiki yetu hapa jirani amekuja anatujengea hospitali na ule anatuita cousin, hata choo ya mlango moja hatukuo. Ndio tumesema kwamba hatutakubali viongozi wachache ambao wako na nia mbaya wakubaliwe Kenya hii kupindua serikali ya William Samoei Ruto. Ile mambo ilikuwa Nairobi, haikuwa maandamano. Mimi najua wanafunzi wetu na watoto, kama wanafanya maandamano, mbona mnaenda State House? Na ndio nashukuru amesema mwizi, muuaji, mnyang'anyi ambaye atapatikana akipiga mtu mawe, akiharibu mali ya mwingi na kwenda kuchoma police station, alisema asiuawe bali apigwe risasi ya nini? Pigwa risasi ya mguu, uende hospitali utibiwe, ukimaliza kutibiwa upeleke.
Na muungano wa wauguzi hapa nchini.